Ule Mangungu tushamchoka, ule Trezeguet tushamchoka, timu nzima. Maana Ahmed Ally kwanza anaanza, anahamasisha, oh, timu iko vizuri, timu sijui ni ya nini, wachezaji wako vizuri, sijui ni ya nini. Tunakuja hapa kwa maneno yake redio, tukisikiza michezo anavyoongea yeye, tunakuja hapa tunakuta vitu tofauti na anavyoongea yeye. Ahmed Ally naye tushamchoka, lipo siku na yeye atakuja kujikuta yuko kangoni, anakuja kujikuta yeye anapolewa mawe, kisa nini? Sasa mwongeaji anaongea eh? Sasa kuna waongeaji zaidi yake yeye eh. Yaani tunapokuja huku viwanjani huku tunajua Ahmed Ally jana kaongea kitu fulani, tumemsikiliza kwa michezo, tumemsikiliza anavyoongea, ndio tunakuja huku tunatoa na hela zetu kwa watoto wetu. Kwa sasa hivi unajua watoto washafaulu mitihani, wengine bila waenda shule, tunatoa 3,000 kwenda kumnunulia mtoto wangu na
Malizika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya ASEC Mimosas sare. Tuko na mzee wangu hapa, tupige na story, atueleze namna ambavyo anazungumzia mchezo na performance ya Simba, lakini hizi kelele zinazoendelea kwa upande wake yeye kama mkongwe anazizungumzia. Mzee wangu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri sana. Mimi naitwa Ali Bane, mwanachama wa Simba kadi ya mramba 86. Lakini kwa kweli hata mimi nina masikitiko makubwa sana timu haichezi, hatujui kuna matatizo gani. Timu haiendi. Tunacheza mpira dakika 45, kipindi cha pili tunakuwa hatuwezi kucheza mpira. Sasa tuelewe sababu ni nini. Tuangalie kwanza goli ambao wamesawazisha. Mtu amesawazisha mbele ya mabeki, yani umepigwa pasi ikaingizwa, mabeki wamesimama, mtu kapresi goli. Sasa timu imekuwa nzito, sijui tatizo nini. Kwa hiyo inabidi tukae na viongozi wetu tujue jinsi gani ya kufanya tucheze mpira. Lakini kwa kweli hali ya mchezo wetu wa mpira sasa hivi ndani ya Simba Sports Club haipo vizuri.
Mashabiki ni kama wamesusia mchezo. Ukiwasikiliza wengi wanasema hawatakuja tena uwanjani kwa hiki ambacho kimetokea. Wako sawa kwa maamuzi watakayoamua?
Mashabiki wako sawa kwa sababu ukiangalia kwamba kwa sasa hivi kwa mpira wetu mashabiki ndio wanatoa viingilio kuangalia mpira. Tofauti na wanachama wa Simba wanaingia kwa wakati wao. Lakini mashabiki wao lazima waumie kwa sababu mashabiki wanatambulika kwanza kwa katiba ya Simba na mashabiki wana kadi zao, kwa lazima wakasirike. Lakini hali ya mpira sasa hivi kwa kweli kwenye klabu yetu na ile tukae tutafakari tatizo nini lipo mpaka nisababisha tucheze mpira chini ya kiwango.
Ni uongozi, technical bench ama wachezaji? Kwako jicho lako kipi kinaona?
Jicho langu mimi siwezi nikasema ni viongozi wala siwezi kusema technical bench. Mimi nasema ni tatizo kubwa linalotokana ni wachezaji. Sasa nataka tujue kwamba wachezaji wana matatizo gani. Yaani itabidi lazima viongozi wetu wakae na wachezaji wetu wajue kwamba kwa nini hawajitumi na kwa nini hawataki kucheza mpira, kuna tatizo gani, wasiogope kusema. Sisi wanachama tupo kwa ajili yao. Kama kuna tatizo watuambie, kwa sababu watu wanaumia, wana mapresha, wanakufa, wachezaji hawajitumi, tatizo nini?
Shida ni nini? Neno lako mashabiki wa Simba baada ya matokeo ya leo?
Mimi naona mashabiki wa Simba tuendelee kutulia. Swala hili tuachie viongozi wetu wajue jinsi gani ya kufanya. Lakini tukihamaki kila siku itafika mahali wachezaji tuwatoa tumewatoa mchezoni. Inawezekana wachezaji hawafanyi kwa bahati mbaya au hawafanyi kusudi kama wanafanya kwa bahati mbaya. Lakini kikubwa niomba mashabiki watulie, tuangalie kwamba viongozi wetu watakaa na wachezaji na benchi la ufundi, tujue kama jinsi gani mpira wetu tunarudi kwenye mpira wetu wa kawaida.
Shukrani.
Asante.